Ukocha ni taaluma za watu, hatukatai, lakini kiukweli mimi huyu kocha, huyu mwalimu toka amekuja nilikuwa sina imani naye, na hili linajidhihirisha wazi. Mechi kubwa kama ya Mtibwa Sugar unaacha kikosi cha waandamizi wote nje, unakuwa kama unajaribu jaribu. Hata hivyo baada ya kugundua kafanya kosa, tushafungwa, ndio unaanza kuja kufanya sabu. Napo tushukuru Mapinduzi Cup, sabu ziko zaidi ya 5 sijui 6, ndio amekumbuka shuka wakati kumekucha.
Tano. Ingekuwa sabu tatu.
Kwa hiyo kiukweli kama tunaenda Mwanza kupambania mechi za ligi kwa staili hii, hatuna chetu, hata ubingwa wenyewe tutaukosa. Mimi nimemaliza.
Kitu kingine, kocha, mchezaji akatoka kwenye injury unamchezesha fainali kama hii. Rashid Juma akatoka kwenye injury unakuja kumchezesha fainali.
Miraji Asmani.
Miraji Asumani katoka kwenye injury unamchezesha fainali. Wakati wachezaji wazuri wapo. Kwa nini usiwapange wachezaji wazuri ukapata matokeo? Enzi ya Patrick Aussems tunaongoza goli mbili. Kweli goli mbili tunaongoza, mtu anasawazisha kama Yanga kuja kusawazisha goli mbili, tunaongoza goli mbili.
Azam tunatafuta
Azam tulimkula, tulimpiga goli 4.
taifa.
Taifa kashindwa kuchomoa. Sasa hivi mnafunga goli mbili zinarudishwa, goli moja inarudishwa. Kocha jiangalia, jitathmini, angalia wachezaji wa kuwachezesha. Namna hii tutafeli, ligi kuu tutapoteza.
Zanzibar mbali, ujue gharama. Zanzibar mbali, tunavuka maji, tunatumia gharama, tunakuja kwa ajili ya timu yetu tunayoipenda, kwa sababu ukiangalia sisi ndio starehe yetu na tunazunguka Tanzania nzima kwa ajili ya Simba.
Zanzibar mbali, tunavuka maji, gharama kubwa sana. Ndio starehe yetu.
Yote ni furaha tu, hakuna tunacholipwa, hakuna mtu anayetulipa. Lakini kiukweli hatujalizika na hii hali, ila tunawapa tu hongera mabingwa Mtibwa, ila tu timu yetu wabadilike viongozi.
Na matokeo ya leo tujaridhika nayo kabisa. Kiukweli kocha anazingua, anafeli.
Nini mbaya?
Kiufupi kwa kweli mchezo kama mchezo, lakini kwa kweli mchezo tumeudharau.
Kombe lenyewe ba.
Sawa, mchezo tumeudharau na timu imedharau.
Nani ameudharau, mashabiki, kocha au wachezaji?
Uongozi mzima wa timu, kocha kuanzia timu imefanya mazoezi ndani ya siku 3, kocha hajahudhuria mazoezini, masiara matupu mazoezini. Na naambia kuna dalili ya ushindi kweli?
Kwa hiyo unadhani tatizo lilianzia kwenye maandalizi?
Kwa mwalimu zaidi. Kwa mwalimu zaidi. Mwalimu zaidi ndio imekuwa changamoto tosha.
Na vipi kuhusu kikosi kilichoanza, wewe umekichukuliaje?
Kwa kweli kikosi cha kwanza kilichoanza hakikuwa katika standard na sio tulichokitegemea. Tulichokitegemea sicho tulichokiona sicho tulichokitegemea. Tulitegemea tutaweka full mziki, lakini hatima yake dharau si njema siku zote.
Unasemaje?
Nasemaje? Tatizo ukisema watu wanakutukana kwenye mitandao. Mimi nasema ukweli, wanamtukana kwenye mitandao.
Wacha watukane, wacha watukane.
Nikisema jambo ambalo si sahihi, watu utakuta yeye che, kila mtu anachoboka naye.
Jambo gani unasema?
Sio jambo nasema, uongozi unatambua haya, tunakabidhi uongozi. Uongozi ndio wenye nafsi ya kuongoza. Sisi mashabiki tunateseka, tunasafiri kila aina ya mikoa. Kikubwa wao uongozi wanajua kama ni kocha mbaya, kama ni nani mbaya, wao watachukua hatua. Tuachie nini uongozi.
Wewe unadhani shida iko wapi kwenye?
Shida wewe umeweza kupambana, Yanga kakimbia talaka ya kwanza kule, kakimbia tarehe 4, kaja kukimbilia huku Unguja. Unguja tumemfuata, Unguja kachomoka, kakimbia huku Unguja. Unguja kabaki nani? Tumepambana na Azam, Azabalola kaonyesha vitendo, mwishoni anamnyosha mpaka hadi mwishoni tunamuua Azabalola. Umeshaelewa? Azabalola anakuja kumalizia ile penalty ya mwisho, anapotea yeye. Tayari tunajua ni mwali tu. Hao watu wametukimbia, huyo alikuwa na uwezo wa kutuzuilia, lakini kikubwa mimi nauachia uongozi.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzio?
Mashabiki wa Simba nawaambia kitu kikubwa, kuwa na mshikamano na umoja. Lakini sema sisi mashabiki wa Simba, pale mtu anaposema ukweli, watu huwa wanatukana kwenye mitandao, kutukanana, kuambiwa wewe sio shabiki, wewe sio nini, wewe sio nini, utaambiwa kwenye magrupu wanaposti kukutukana nini.
Na watazidi watukane tu, lakini kama ukweli lazima tuuseme. Naenda kutufikiria mechi ya kesho.
Hii ndio Simba yetu bwana.
Eti kesho kuna mechi.
Simba tunaipenda.
Mechi finali mnaenda kutegemea mechi nyingine.
Unaona kama ni nani ambaye amezingua leo?
Kwa kweli bwana, uongozi mzima kuanzia benchi la ufundi, kuanzia kocha na viongozi na kamati mbalimbali.
Viongozi wote wamekuja hapa, viongozi wote wamekuja kuashiria wako serious sana na hii michuano.
Cabinet ya benchi la ufundi yani kwa ufupi ndio limesababisha kuto kushinda sisi mechi yetu ya leo. Kwa kweli na kiukweli tumezidiwa kimchezo na Mtibwa. Labda nimalizie na hilo neno la mwisho.
Asante.
Labda unaweza kusema kwamba kocha aondoke.
Swala la kuondoka sio nafasi yangu hiyo. Sio nafasi yangu, lina wenye nafasi yao wanaweza kutamka wakati wote.
Mimi cha msingi Mtibwa wametuzidi kimchezo.
Kama ataendelea hivi hivi
Asante, asante, asante.
kama kocha ataendelea hivi hivi lazima atang'oka tu. Wewe Azam ameweka kikosi cha maangamizi. Leo hapa nakuja kutoka digidigi ndugu wangu hapa.
Tunamng'oa Uchebe, uongozi umeshindwa kumng'oa mtu mmoja tu.
Mfumo Uchebe ndio peke yake kwa ufupi.
Watu wameng'oka, kina Uchebe
Hapa sasa hivi bado hatujaona mfumo.
Huyu kocha kaja kujaribu kikosi, hajadharau, hakuwa serious, kocha hakuwa serious, alikuja kujaribu.
kaondoka, viongozi wetu wanajua, lakini kikubwa tumwacheni Mungu. Nikisema hivi kesho mimi natukanwa, sitaki.